Hiyo mimi nitakuwa na machache katika hili. La kwanza, uzingatiaji wa muda ndio kila kitu. Muda lazima uzingatiwe. Miezi 9 iwe miezi 9. Tusifikirie kuongeza muda. Sisi hatutamani kuongeza mtu muda. Miezi 9 iliyosemwa ikamalize mradi, maanake watu waingie kazini wakamalize mradi. Lakini bora kwa mujibu wa vigezo na miongozo mtakayopewa, lazima mradi uendane na ubora unaotakiwa, kwa sababu ni mradi ambao sisi kwetu ni mradi mkubwa na hatutamani uwe na kasoro hata moja, kwa sababu una vigezo vyote, una maelekezo yote, usimamiweje, yani kila kinachotakiwa kifanyike na nyaraka zitunzwe, kwa sababu tutakagua hizo nyaraka kuona thamani ya fedha inayoingia na mradi ubora wake. Huwa sipendi kulalamikiwa nikifika site kukagua mradi. Mimi napenda kabla hayo yanayoendelea huko site, wewe na wewe uje ulalamike, ili nikija pale najua matatizo yako kwamba huyu ana machangamoto haya haya. Sio nimefika site ndio uniambie Mheshimiwa DC, hapa na wiki 5 sijapata hiki. Mimi nitakuona wewe mwenzangu ni msanii. Kwa sababu ukituambia mapema matatizo yako, tutasaidia kutafuta wapi yanakwama ili tukusaidie muda wetu wa miezi 9 uende. Lakini tumpate msimamizi kamili wa pale, kwa sababu sisi huwa tunazunguka zunguka tunaibuka pale. Sasa mara kabadilishwa bwana huyu, mara kapelekwa huyu, kwa huyu, hamna msimamizi kamili atakayekupa historia. Lazima bwana mkandarasi ujipange, usibadilishe badilishe watu ili tuweze kupata uhalisia wa tunapofika, tupate picha kamili ya mwendelezo wa mradi. Mara sio aje huyu anasahau huyu hivi. Kwa hiyo tupate msimamizi ambaye tutafika pale tunakagua mradi, kwa sababu hizi bilioni lazima tutakuwa kila siku tuko kwako bwana. Kila baada ya muda fulani utatuona tu. Mimi na kamati yangu ya usalama lazima utuone, kwa ajili mradi ni unahitaji macho ya karibu, lakini pia una maslahi na umma kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hatuwezi kabisa kuacha mradi ukae, lazima utaona muda wote tunashtukiza, tunakuja kuangalia huo mradi.